Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Kama tulivyoongea, nataka nifanye kitu fulani.
Karibu Giraffe. Sawa.
Tunaweza tukaenda sehemu tukakaa tukaongea kidogo na pia ukanionyesha.
Sawa. Hamna tatizo.
Okay.
Karibu.
Follow me guys. Nimekuja hapa Giraffe, kuna kitu fulani nataka kukifanya. Kitu kimoja kizuri sana. Mtakiona tu very very soon. Follow me.
Yeah.
Kama tulivyoongea, nataka nifanye kama dina fulani hivi, mtu andalie dina fulani hivi ambayo watu kama 12 hivi.
Yes. Yeah.
Kuna kitu fulani nataka nifanye, ni kama ka function fulani hivi, lakini watu 12. Sasa nilikuwa nataka nijue menu inakuwaje na vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Menu yetu tuna menu aina mbili.
Okay.
Tuna menu ambayo tunaita barbecue za kuchoma choma zile, alafu kuna menu ya buffet.
Okay. Yeah.
Lakini pia ndani ya buffet iko pia barbecue ya kuchoma choma. Kwa hiyo kwenye buffet inakuwa inaanza na starter.
Okay.
Kunakuwa na starter aina mbili. Mara nyingi starter kunakuwa na hot starter na cold starter. Zile starter ambazo za moto na za baridi.
Za baridi.
Za baridi tunazungumzia salad.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na salad aina kama nne. Kunakuwa na cucumber, zile ya matango ile tunaita kachumbari ile ambayo ya nyumbani kabisa. Alafu kunakuwa na mix salad, tuna chef salad.
Hiyo ni buffet.
Buffet
Okay. Na inaanzia kosti yake inaanzia shilingi ngapi, bei gani?
inaanzia shilingi 30,000 kwa menu ya kwanza. Kuna menu namba 1 mpaka namba 5, na yote inategemeana na aina ya vyakula.
Okay.
Kila inavyoongezeka inategemea na aina, lakini vyakula vyetu vyote viko kwenye ubora ule ule.
Aha.
Lakini tu inategemea na aina, mtu unachagua aina gani unapenda vya vyakula.
Okay. Menu ya 30,000 naona kama ndio ina kila kitu kwa sababu yeah.
Kwa ina kila kitu, kwa sababu ina starter, ina main dish, ina dessert, ina kila kitu yani.
Ina. Okay. Kuna menu ya 50,000 hapa na unapata vitu nadhani zaidi ya hii menu ya 50,000.
Yeah.
Kuna menu ya 50,000, kuna menu ya 35,000 na kuna menu ya 40,000. So ni chaguo lako, unaweza ukachagua menu yoyote ile ambayo wewe mwenyewe utaridhika nayo.
Giraffe ni hoteli ambayo inamilikiwa na Watanzania.
Yeah.
Yaani wamiliki wa hii hoteli sio watu wa nje, ni Watanzania wamefanya investment.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mara nyingi hata kwenye bei ya kila kitu tuna consider, kwa sababu wanaokuja tunategemea ni Watanzania wenzetu.
Yeah.
Wageni wetu ni wale wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo watu wasiogope kuja Giraffe.
Okay.
Kwa sababu wazee tuna kitu kwanza kwenye vyumba tuna kitu kinaitwa stress free. Huwezi amini Giraffe unaweza kulala hapa mpaka kwa shilingi 154,000 kwa watu wawili double. Na kwa night moja, na asubuhi unapata breakfast.
Double kwa siku moja. Okay. Okay.
Na wakati huo ukiwa peke yako single unaweza kulala Giraffe mpaka kwa shilingi 50,000. Bei ambayo huwezi kuamini, ila mtu hawezi kujua. Kwa sababu ndio maana nasema unaweza kupata nafasi kama ukaielezea Giraffe ni mengi mazuri, lakini ni product gani ambazo Giraffe tuna?
Okay. Yeah, mnazo, yeah.
Si tuna vyumba, tunazungumzia accommodation ambao nimeanza kuvielezea kwa haraka haraka hapo.
Okay. Yeah.
Pia tuna chakula, tuna swimming pool, tuna huduma za massage, zote hizo zinapatikana hapa hapa Giraffe.
Okay. Okay.
Lakini kwenye upande wa chakula ambao ndo Watanzania wenzetu wengi wanakuja sana kuliko kwenye vyumba, hilo tunashukuru kwa support yao.
Okay.
Na kuna function labda mtu ana party, ana harusi, huwa mfano sisi hatuchaji venue kwetu. Sisi venue tunakupa bure, viti, meza, vitambaa.
Okay. Lakini aha.
Unalipia tu chakula na kinywaji. Na mfano kama ni harusi, mtu anaweza akafanya free venue kila kitu, lakini pia akapata na honeymoon package free hapa kwa Giraffe akalala.
Okay. Okay. So akifanya harusi yake hapa na Karana anaweza akapata honeymoon package for free.
Kwa hiyo yani ukifanya harusi hapa Giraffe, honeymoon free na asubuhi unapata na breakfast.
Okay. Okay. Mnasikia guys, ukifanya harusi katika hoteli ya Giraffe unapata honeymoon free kabisa, free.
Sawa sawa.
Okay. Sa mi nadhani nitachukua hii kwa sababu
30,000.
nimeplan kufanya surprise fulani kwa ajili ya familia yangu pamoja na wale wafanyakazi wangu wa SNS. Kwa hiyo ni kitu very very special ambacho nimeplan kuandaa kwa ajili yao.
Sawa
Hebu nipeleke sasa nijaribu kuchagua sehemu spots ya kufanyia hiyo kitu ambayo ina nikapata kidogo lights na ili ninaposhoot video zangu zionekane vizuri katika siku hiyo ambayo nimeplan kufanya.
sawa. Sawa.
Nadhani hii menu 30,000 ndo nitachukua. So guys, nimechagua menu ya 30 ambayo ina kila kitu. So yeah, for me. Let's go.
Tuanze hapa garden.
Yeah. Umeona garden kama hiyo? Mi nadhani ni sehemu nzuri, ila sema kitu ambacho kama kwa kufanya inabidi nije na lights za kutosha hapa ili kuweza kufanikisha tukio langu, lakini ni sehemu nzuri ambayo nimeipenda kwa kweli. Chakula, buffet zikikaa pale na nini na nini, kwa hiyo vitu vikiwa vinaendelea, so I think na kuna sehemu nyingine labda unaweza ukanionyesha.
Zipo, kuna garden, kuna kule pantoni.
Okay, hebu tuende tukaone.
Ndio mtu angalie.
Wow.
Leta jititue.
This is a nice post. Yani this is a nice spot.
Nice.
Naona at least kuna tata kidogo ambazo yeah, kuna taa ambazo nikiongeza na za kwangu ambazo zinakuwa kwenye kamera na nini, naweza nikapata, yeah,
Hapa kuna tano. Sasa kila pazuri zaidi.
hapa pazuri, pazuri kwa kweli hapa. I think yeah, nilikuwa sijapa.
Ulikuwa hujapaona before. Wakati unakuja kipindi kile, hii ilikuwa bado, hii ni mpya.
Yeah. Ah, hii ni mpya, ndio maana kilikuwepo kinani fulani kidogo.
Kule chakula juu kule.
Yeah, ndio maana nashangaa mbona sikuwahi kuiona sehemu kama hii.
Sawa sawa.
So I think hapa panafaa.
Sawa, naona kama leo kuna watu wana harusi kule.
Yeah, nimeona. I say. Kumbe yani I say mnaona sasa, yani ukija sehemu kama hii unapewa venue ya kufanyia harusi bure kabisa, lakini chakula, vinywaji wanakuandalia hapa hapa. Muone kama hicho ni kitu kidogo kinakupunguzia cost kidogo ukija hapa Giraffe. Kwa hiyo guys, nimekuja hapa kuja kuangalia sehemu ambayo naweza nikafanya, na nimeona ni the perfect place kufanyia kitu changu ambacho nimeamua kuja kukifanya hapa kwa ajili ya familia yangu na vijana wangu wa SNS, na pia na surprise kwa ajili ya fans watatu wa SNS ambao pia watakuja kujumuika nami kwenye hii surprise. Kitu kingine ambacho nimesahau kuambia ni kwamba kuna bichi moja nzuri sana, kuna upepo mzuri, bahari, mawimbi ya bahari. Kwa hiyo ukija sehemu kama hii unaweza ukarelax, ukakaa, ukachezea maji, kwa nini. Hebu tuende tu niwaonyeshe japo kwa kidogo tu nini ninachozungumzia.
Tuangalie mchanga mweupe.
Wow. Naona follow me. Ase. Unaona kuna watu wanafanya harusi huko. Kuna watu wanafanya harusi huko. Ha?
Kuna mchanga.
Naona? Unaona mchanga ulivyo mweupe mzuri, hauna takataka. Yaani kwa kweli pako vizuri. Kwa hiyo ukiamua kuja unaona kaupepo fulani hivi amazing. Hebu kamera mwanangu, hebu nifuate hapa. You see? Kaupepo kazuri kabisa yani. Kwa hiyo umeona hapo ndipo ambapo nimeplani kufanyia kitu changu hapo. Hapo surprise kwa ajili ya Familia yangu na fans watatu wa SNS. So that's there I'm gonna do my thing. Surprise. Umeona? Ila sidhani kama inaonekana vizuri kwa sababu ya giza, lakini unaweza ukausikia upepo unavovuma na vitu kama hivyo. Yeah, tupo baharini kabisa, ila kwa giza hili sidhani kama unaweza ukaona maji, but yeah, I see that. Unaweza ukanani huko haionekani. So kwa leo inatosha guys. Till ambapo maandalizi yote yatakapokamilika nitawaletea mtiririko mzima wa nini ambacho nilikuwa nimeplan kufanya na mtakiona kabisa. Till next time, bye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.